Tuna upofu wa kutoona zuri katika mioyo ya watu. Tuna upofu wa kutoona mazuri katika wale wanaotenda mazuri. Tuna upofu kwa sababu ya wivu wetu, hatuoni mazuri yanayofanyika na serikali yetu. Kila kinachofanyika na serikali kikaonekana na mpinzani, hata kiwe kizuri namna gani, mpinzani huyo hatasema kimefanyika vizuri. Huo ni upofu uliojazwa na wivu. Sisi ni binadamu, ni mwili na damu, kila mtu ana makosa na tabia zake. Tunafanya kazi kwa unyenyekevu na kwa uyakinifu, lakini mara nyingine tunakosea. Pale ambapo limefanyika zuri, hatuna budi kusema hapa ni zuri. Ni nani ndugu zangu kati yetu tuliyekaa hapa na tumetoka Zanzibar hii atakataa kwamba hakuna mabadiliko mazuri ya uchumi wetu na maendeleo ya kisiwa chetu? Kuna wengi wanasema miaka 61 na 62 ya uhuru hatuoni maendeleo yoyote. Ukija Zanzibar hii unaona barabara zinajengwa vijijini, na wengi wanasema huyu anatusumbua, kila mahali ni mabati, wanataka maendeleo yapite hewani. Kuna upofu wa kutoona mazuri katika maisha yetu. Kuna upofu pia wa kutoweza kujua uwezo wa mwenzako. Hatuwezi kufananisha marais wetu 8 waliopita kisiwani. Kila mmoja ana karama zake na kila mmoja amecheza cha kwake, lakini tunazidiana kwa uwezo, tunazidiana kwa vile vipaji Mungu alivyotujalia. Lakini kinachohitajika zaidi katika utendaji huu, kama tunavyoelezwa na huyu aliyeponywa leo, ni uadilifu na upendo wa kuona mahitaji ya wengine wengi.